Sasa Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi anasema watu wema wanavyoishi katika dunia ni kama vile mtu na choo mfano wake. Choo wakitengeneza si maana wakihitajia, si maana wakihitajia, lakini uweze kuweka marumaru, ukaweka taa nzuri, lakini unakwenda chooni inawezekana kwa siku mara hii moja tu au mara mbili basi, na ukimaliza haja watoka. Ndio dunia inatakiwa tuishi hivyo. Tutengeneze dunia kwa sababu tunahitaji tu kwa ile dharura ya kimaisha, lakini tusifanye dunia kama vile tunavyoishi leo sisi na vyumba vyetu. Chumba na choo ikipo akihitajia sana. Chumba cha kulala. Chumba au sio? Kutoka chooni hadi chumbani ndio zakala masaa 6, mwingine alala tu garagara. Mlalo huu akitoka mlalo huu mtoka uweka juu, mwingine kalalia mto kamaliza huku basi. Sasa maisha ya kidunia watu werevu waliyatambua, wakayatazama maisha ya kidunia kuwa ni mapito. Shekhe ameanza na abiyati hizi kuanza kumtanabahisha mwanadamu hii dunia, na haya mnayoona yote yanayoendelea, hali isiyoridhisha katika dini yetu, kwa sababu watu wanaipenda dunia, watu wameshughulishwa na dunia, watu wameshughulishwa na kazi zao, watu wameshughulishwa na mambo ambayo mengine hayana faida ya dunia yao wala akhira yao. Mfano katika mambo yanayoshughulisha watu ni mpira. Bila shaka haina faida kwa hakika ya dunia yao, sio faida ya mali, haiongezi katika dunia yao kheri yoyote, wala haiongezi katika akhira yao chochote, bali inawapeleka mbali na dini. Tazameni watu wanaswali leo, watu watazama mpira. Yaani mpira umewapeleka watu katika hali mbaya, adhana hawazipatilizi, na ni watu Waislamu, kazi yao kulalama tu, maisha magumu. Maisha yatakuwaje mazuri na nyinyi mnamuasi Allah kiasi hicho? Adhana zaaziniwa, watu waswali, nyinyi mtazama ngozi. Nyinyi mko kwenye mabanda mtazama ngozi tu ile upepo. Imewashughulisha kiasi hicho. Mambo ya kilawi, miziki imewashughulisha watu. Hawana wakati wa kusoma Qur'an, watoto hawajahifadhi kitabu Allah, hawahifadhi hadithi Rasul, hawahifadhi mutuni za ilmu. Lakini watoto wangapi wamehifadhi miziki? Majumba mangapi? Ma TV yote ni matamthilia na miziki. Hakuna dini wanaosoma watu wala. Dunia kwa hakika ni mpito.